Mimi ndo apate contact, si content content conteni.
Content. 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 Sasa baadhi ya maswali ambayo nilimuuliza na jinsi ambavyo amejibu, tuanzie hapa.
Labda nikukatishe, sawa? Mimi siwezi kushindana na mkimbizi.
Ah ah.
Yule ni mkimbizi, sawa? Yaani mimi neno langu la mwisho, Baba Levo na mimi tukutane pale uhamiaji. Akaonyesha chake cha kuzaliwa, alizaliwa, anasema alizaliwa wapi mnasema?
Huko mambo ya Kigoma huko.
Kigoma sehemu gani na nani alimsaini na hospitali gani? Akionyesha cheti chake cha kuzaliwa Baba Levo, mimi nahama Dar es Salaam.
Ah ah.
Narudi kuishi Bagamoyo kwetu Uzalamuni. Na ndio maana hata kesi yake alopigwa imeishia, umeona imeishia wapi? Kafukuzwa kwa sababu yule ni mkimbizi, sawa? Kwa hiyo hakuna budi anaenda kumshtaki nani?
Swala la kupigwa kwanza vipi wewe
Ndio nakwambia limefukuzwa polisi, limeishia pale pale.
Kumbe kesi imeisha?
Sasa si mkimbizi, mkimbizi anamshtaki mtu.
Yeye amesema atafanya kitu kwa ajili ya
Afanye nini? Baba Levo nikwambia labda historia yake. Alikuja hapa, alikuwa anaishi kwa mama yake Juma Nature. Anauza vitumbua. Sawa? Mama Juma Nature anachoma vitumbua, yeye ndio jioni asubuhi anapewa akaviuze barabarani. Akaleta mdomo akawadharau watu waliompokea mjini, sawa? Akakimbilia kwa Majizo. Majizo akamwona huyu mtu ni mjinga, ni mbea, ana ujinga ujinga, unafiki, akamtupa. Akapokelewa na Sande Mjeda, mdogo wetu yule Sande. Kipindi hicho Sande ndo mwenye simu, Baba Levo hana simu. Sawa? Kwa hiyo maisha yote Sande ndo alikuwa anaongea na watu, Sande alikuwa anaongea na matajiri. Unamwona yule Sande Mjeda, yule Baba Levo amshukuru sana yule kijana.
Oh.
Yaani hata akimuona ampe chochote zawadi, lakini alipokuwa na ujinga ujinga kichwani ndo kamdharau. Yule ndo alompokea mtu wa mwisho. Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu kama yule, maisha yake ninayo hapa mkononi.
Sawa.
Kwanza mkimbizi, hilo kwanza mzingatie. Sie Mtanzania Baba Levo ni mkimbizi. Naongea mimi influencer Dotto Magari. Sawa? Yule alitokeaga Burundi ndo akakimbiliaga Kigoma. Sawa?
Okay.
Yaani alivukaga pale kama vile alivuka tu kuja kutembea, ndo akaloea moja kwa moja baada ya vita. Kama mimi muongo, aitwe Baba Levo, mimi twende uhamiaji akaonyesha cheti cha kuzaliwa. Kigoma hospitali gani alizaliwa?
Ah.
Sawa?
Eh.
Hospitali gani alizaliwa Kigoma? Sawa? Na la kwanza alisomea wapi shule yake primary?
Kamaliza wapi la saba?
Mimi nimesoma na Nasifu hapo. Sawa. Sekondari nimesoma Kimbwelu Muisilimu. Mimi hapa Dotto Magari.
Okay.
Mnasemaga nyewe shule gani mnasemaga nyewe?
Primary.
Sijui wenyewe mnasemaga mna maneno yenu Kayumba. Sawa.
Ah, hizi mambo ya St.
Kwa hiyo siwezi kushindana na mtu mjinga kama yule.
Kayumba.
Mimi haniwezi. Unaona hii V8 mimi nachezea. Hii V8 labda anayo tajiri yake.
Ah.
Sawa. Hii V8 ninaochezea mimi anayo tajiri yake. Yeye maisha yake yote hawezi kukaa kwenye gari kama hii.
Ah ah.
Hata afe msiba yake. Labda watu ndio wataenda kuzika kwa sababu ana marafiki tajiri yake ana gari kama hii. Sikia kikohozi hicho. Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo kihitajika.
Eh.
Yeye angekuwa nayo angeringa.
Ah. Eh.
Unaona mashine open roof milioni 200 kamili.
Eh, eh.
Na nimetulia nao ofisini, sina mbwembwe, sina mdomo.
Kwa hakika.
Yeye mtu mjinga si angeringa, angesingizia kaolewa kapewa na nani. Kwanza siwezi, usinitajie mtu anaolipiwa kodi na mwanamume mwenzie.
Ah, ngoja kwanza umenikumbusha kitu. Umenikumbusha kitu.
Samahani kwanza.
Eh.
Samahani, usinitajie mtu anaolipiwa kodi na mwanamume mwenzie.
Eh, eh.
Ndio maana hata juzi kwenye interview yenu kaongea ujinga.
Eh.
Yeye yule analelewa analipiwa kodi. Sawa. Ana plani gani ya kujenga wakati bado analipiwa kodi na mwanamume mwenzie?
Yaani hapo mimi ndo nilipokuwa nataka tufike kwa sababu.